Nimesoma.
Eh.
Hebu 4:16 Luka.
4:16 mambo ya Luka inasema
Hebu tuanzie 14, hapo ndipo niliposoma mimi.
4:14.
Na 4. Hapo ndipo niliposoma mimi hapo.
Inasema 4:14 inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya.
Teremka. Ehe.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndiyo.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote.
Hebu mpe kwanza ndugu yangu. Hebu mpe kwanza ndugu yangu. Kuna maneno hapo yamesoma katika kitabu cha Luka kwamba kiongozi ambaye tunamwamini sote, sisi Waislamu tunamwamini, Wakristo pia mnamwamini, alikuwa akitoa mafundisho yake kwenye nyumba inaitwa nini?
Aha. Sinagogi.
Sinagogi.
Aha.
Kwa hiyo kumbe Yesu ni mwalimu, si ni kweli?
Yesu ni mwalimu
Na katika ualimu wake alikuwa akitoa mafunzo yake kwenye nyumba inaitwa nini vile?
kanisani.
Turudie tena.
Hebu
Hebu rudia tena ipate vizuri. Twende.
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndiyo. Ehe. Teremka. Ndiyo. Maliza.
Naye Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Ehe. Mpe sasa. Yesu alikuwa akitoa elimu yake akiwafundisha watu kwenye nyumba inaitwaje?
eh, eh. Sinagogi.
Kumbe mwalimu alikuwa na darasa lake katika nyumba gani?
Sinagogi.
Hebu mpe aendelee. Ehe. Twende.
Inaendelea kusema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Ehe. Ndio. Huo mji ndipo alipopata malezi yake Bwana Yesu. Teremka.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Siku ya ibada. Ehe. Mpe sasa.
Anayo
Mara ya kwanza tumemuona mwalimu akitoa mafundisho kwenye nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Sinagogi.
Mm.
Hakusazwa. Ilivyofika siku ya ibada, anaielekea tena nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Kumbe ilikuwa ni desturi ya Bwana Yesu kufanya ibada katika nyumba gani?
Sinagogi.
Hivi mzee wangu, hiyo miaka ulionayo mpaka leo waweza kutuambia kwamba sinagogi ni nini?
Eh. Eh. Maana sinagogi. Maana sinagogi tunaijua.
Ni nini hiyo?
Ni sawa kidogo.
Hata mimi nishasahau. Yaani wewe umesahaulisha mpaka mimi.
Hivi.
Lakini kwa sababu Biblia iko, wache itukumbushe wewe na mimi na wanaotusikiliza.
Eh. Eh.
sawa.
Hii sinagogi ni nini? Aha. Yaani huyu kasahau na mimi nikasahau.
Sinagogi, sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Na mpe tena.
Anayo
Umesikia vitu hivyo?
Eh, ni msikiti
Kumbe baada ya wewe kusahau tena wewe ukasahaulisha mimi, Biblia ikaja kutoa majibu kwamba sinagogi ni nini?
Eh. Eh. Kiti.
Ni msikiti wa watu gani?
Sinagogi.
Asante sana. Kumbe Yesu alikuwa akifundishia wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni nini?
Mosque.
We nenda kunywa ndimu na maziwa kisha utulie kidogo. Umesema Yesu alikuwa akitoa elimu yake katika nyumba gani?
Mosque.
Asante sana. Kisha siku ya ibada anafanyia ibada yake katika nyumba gani?
Mosque.
Sasa huyu ambaye anafundisha msikitini kisha anafanya ibada msikitini, tusimuonee, tumpe haki yake. Huyu atakuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Kumbe Yesu ni
Muislamu.
kama Yesu ni Muislamu, ibada yake anafanyia wapi?
Mosque.
Wapi andiko Yesu kaingia kanisani?
Pia kaka mchambue vizuri.
Asante sana. Mimi nikuache upumue kidogo, na nimefurahi kwanza kuzungumza na wewe. Mwenyezi Mungu akuongoze uione haki, na baada ya kuiona haki uifuate. Sema amin.
Amen.
Asante sana. Hebu mpe kaka wa katikati.
Hiyo dua kubwa hiyo huwa nawaombea watu maalum. Twende na huyo katikati. Wanakuita nani?
Calvin. Calvin.
Mimi nilizani ardhi, nilitaka kushangaa maana hiyo jina jipya. Asante sana. Bwana, mimi ni Muislamu na wewe Mkristo.
Kristo.
Mimi nashiriki msikitini na wewe unashiriki wapi?
Kanisani.
Andiko gani ushiriki kanisani? Nisikuone. Uko na swali la kuuliza? Swali lolote?
Hapana.
Bado eh? Sawa. Mpe huyo kaka mwenye viatu huyo. Kaka, wanakuita nani?
Naitwa Peter Owino.
Yaani kusimama si sharti. Kaa vile vile mahali ulivyokuwa. Ehe, Peter nani?
Peter Owino.
Owino.
Ya.
Asante sana. Karibu sana katika mkutano wetu.
Nimekaribiwa, nimependa hii kanisa.
Asante sana. Nimekubaliana na wewe. Bwana, mimi ni Muislamu na wewe ni Muislamu eh?
Mimi ni Muislamu. Ya.
Muislamu eh?
Ya.
Asante sana. Si wewe unasali msikitini?
Nafaa msikitini kwa sababu
Unasali hapa msikitini sio?
huwanga siswali hapa.
Uswali. Lakini Uislamu unajengwa katika nguzo ngapi?
Sijasikia hiyo swali.
Uislamu unajengwa katika nguzo ngapi?
Sijajua.
Hujajua. Na ni Muislamu.
Ya.
Asante. Wewe ukiingia chooni unaingia na mguu gani?
Mimi huingiwa na moyo wangu kwa sababu
Chooni unaingia na moyo?
wapi?
Nasema ukiingia chooni huwa unaingia na mguu gani?
Chooni nikiingia naingia na maji
Ehe. Na sabuni.
na sabuni na nguo yangu.
Asante sana. Hebu pewe kaka wa mwisho kule. Mpaka Kariuki amecheka. Yaani huyu anaenda chooni na sabuni.
Ni mzuri, ni mzuri.
Huyu anatisha kama njaa. Kwa hiyo pale chooni kukipatikana uharibifu, huyu ndio anaingia na sabuni. Hebu pewe kaka mwingine huyo.
Anaye basi.
Kaka anakuita nani?
Dada Charles Korido.
Asante sana. Karibu sana katika mkutano wetu. Bwana, mimi ni Muislamu na wewe
Mimi ni mcheshi.
ni Mchesi.
Mcheshi.
Hiyo sina. Hawa wachesi wanaingia kuabudu katika nyumba gani?
Kanisa.
Kanisa. Hey! Sasa nyinyi itabidi tena. Kumbe kuna ingine. Hiyo imeanza mwaka gani hiyo? Na nani kaanzisha?
Hadi
Hiyo unaingia wewe inaitwa Chess. Imeanza mwaka gani na nani kaanzisha hiyo?
nilipata kama inaendelea.
Inaendelea, ina usajili wa serikali eh? Asante. Uko na swali la kutuuliza? Twende kwa swali moja kwa moja.
Naona
Now,
nguruwe. Ni nini kanisa mengine wanakula nguruwe na nyinyi hamkuli?
sisi hatukuli nguruwe.
Aha.
Nguruwe madhara yake ni makubwa kuliko faida.
Ndio.
Na kwa sababu Mungu anatupenda, mahali ambapo kuna madhara anatuondoshea madhara, anatupatia vyenye faida.
Ndio.
Kwa sababu nguruwe kwanza madhara yake ni makubwa zaidi. Na inasemekana mtu ambaye ana tabia ya kula nyama ya nguruwe hana wivu. Wewe uko na mke
Niko naye.
hivi, siku moja ukakuta labda jamaa ametembea pale kwako akaondoka na mkeo, akakwambia nitamrudisha kesho. Kwa imani yako wewe unaweza mruhusu?
Hapana.
Kwa nini?
Hawezi akaenda mke wangu.
Ehe, na mwanaume mzuri ni yule mwenye wivu na mkewe. Sasa walao nyama ya nguruwe mara nyingi wanakuwa hawana wivu, wanaona kila kitu kawaida tu, kwa sababu yule mnyama ni mnyama ambaye ameharamishwa na vitabu vyote viwili. Mungu hapendi watu wale nguruwe. Je, wewe hutumia nyama hiyo?
Natumia.
Supu yake
Kila kitu mimi nakula.
unafagia tu hivi. Katika leo tuseme siku ya leo tukakuonyesha maandiko kwamba Mungu anakataa kupitia vitabu viwili, utawacha ama utaendelea?
Nitaacha.
Utaacha kabisa. Sasa tuanze na kitabu gani unachokiamini zaidi?
Biblia.
Biblia kitabu cha Walawi 7:11 ama
Mambo ya Walawi
11:7.
11 7.
Tuanze na Biblia. Ndiyo.
Mambo ya Walawi.
Ehe, na akaahidi vizuri. Na Mungu shuhudia, tumempa ahadi ndugu yangu na akakubali kwamba endapo ataona maandiko yaliyosemwa na Mungu kwamba hiki kitu ni kibaya, amechukua ahadi leo kwamba hatokitumia tena kitu hicho. Sasa Mungu shuhudia, tukimwonyesha maandiko abakie kuwa mkaidi, lakini tumuonyeshe maandiko. Twende.
Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hachewi.
Ndio. Ehe. Teremka. Yeye hacheui.
Yeye ni najisi kwenu,
Ndio. Mungu anasema hii ni najisi kwetu. Ehe.
msile nyama yao wala msiguze mizoga yao.
Ehe. Ndio. Mpe kwanza.
Hawa nguruwe ni najisi kwenu.
Ndio. Ehe, mpe maiki. Umesikia maandiko ndugu yangu?
Nimesikia
Mungu anakataza ama anakubali?
anakataa.
Kwa sababu Mungu anakataza, waliokatazwa ni sisi wanadamu, si ni kweli? Tufuate ama tukatae?
Bado.
Tufuate kula, tukatae ama tufuate?
Hapana. Kataa.
Tukatae, kwa sababu kasema nani?
Mwenyezi Mungu
Na wewe ulichukua ahadi, Mungu pia amekusikia kwamba ukipata andiko kwamba Mungu anakataa, na wewe utafanyaje?
takataa
Kwa hiyo kuanzia leo hutokula nini?
kula nguruwe.
5:3 Qur'ani. Nzuri sana kijana wetu.
5:3 Qur'ani nasema mumeharamishiwa nyamavu na damu.
Teremka. Ndio. Hebu subiri, hebu mpe maiki. Hivi ndugu yangu, ukisikia kuharamishiwa, unajua maana yake? Hujui eh?
Haramu.
Kuharamishiwa maana yake ni kukatazwa. Tena kilichokatazwa, Mungu anasema ametuharamishia nyamafu. Nyamafu unamjua? Unajua nyamafu?
Mnyama mwenye amekufa
Amekufa mwenyewe. Kwa hiyo ukakutana na kitu kimekufa, ni haramu kukitumia. Mungu anakataa. Teremka. Ehe.
Mumeharamishiwa nyamavu na damu na nyama ya nguruwe.
Ndio. Ehe. Mpe tena. Kupitia Qur'ani Mungu tena anakataza nini?
nguruwe.
Kwa hiyo kuanzia leo umechukua ahadi mchana kweupe, na majirani zako huenda wanakujua kwamba kuanzia leo hautobeba kitu ambacho kinaitwa nyama ya nguruwe na kupeleka katika familia yako, si ni kweli?
Sawa.
Asante sana. Uko na swali lingine?
Niko na swali lingine.
Lakini ahadi yako umechukua baina ya watu na Mungu amekusikia kwamba hutokula nini wala supu yake, si ni kweli?
Nguruwe.
Maana usije ukaacha nyama ukasema nyama haijatajwa. Kama nyama imesema nguruwe, basi supu yake sawa. Vyote ni haramu, sawa ndugu yangu?
Sawa.
Twende kwa swali lingine.
Kuna pasta alikuwa na
Ehe.
kanisa yenye alikuwa amejenga lakini imebakia kuisha.
Ehe.
Sasa washiriki akasema anataka elfu karibu 50.
Ndio.
Sasa hii siku ilipofika,
Eh.
washiriki wakakuja, lakini wakatoa 20,000.
Ehe. Mhm.
Na baadaye wakora wakakuja kwa hiyo kanisa
Ndio.
wakasema kila mtu atoe pesa yenye ako nayo.
Ndio.
Hao washirika wakatoa pesa.
Ehe.
Sasa walipotoa pesa wakaambia pasta, ulitaka pesa ngapi ya kujenga kanisa umalizie?
Lakini hilo si swali eh?
Ni swali, ni maelezo,
Swali hilo naomba tujenge swali ambalo lina manufaa kwa watu.
maelezo.
Haya maelezo wacha. Uliza swali ambalo lina manufaa kwa watu.
Sawa, wacha mwingine aeleze.
Aulize, lakini kabla ya kupeana maiki, hautokula nini tena?
Nguruwe.
Kabisa. Aya, mpe sasa huyo. Ehe. Wewe na bahati na wewe kweli. Kumbe anakuita nani vile?
Naitwa Feni.
Asante sana. Hebu lete swali jepesi ambalo sitashindwa kujibu.
Nitakupa swali nyepesi.
Lete nyepesi. Kisha jamani, tuna ubaguzi wanaume. Dada zetu wamesimama sana. Wameenda, basi watakuja baadaye tena. Ehe, lete swali wewe.
Swali langu ni hili.
Ndiyo,
Je, nyinyi Waislamu mnaamini Mwenyezi Mungu aliumba vitu kwa siku sita,
kwa nyakati, sio siku, kwa nyakati sita.
kwa nyakati sita? Mnaamini hivyo?
Tunaamini hivyo.
Naomba nielimishwe, nipe andiko.
Sheikh Hassan Kariuki ndio anajua hiyo, mimi sijui. Mutisia hapo, Abdurrashid Mutisia ndio anajua hizo habari. Bwana, na wewe maswali yako inaelekea kwamba tayari unaelekea kuingia katika nyumba tukufu ambalo nyumba hii ndio Mwenyezi Mungu anaabudiwa. Anasema anataka uthibitisho kwamba Mwenyezi Mungu kaumba mbingu kwa nyakati sita, dunia kwa nyakati sita.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, walladhi khalaqana wa ja'alna minal muslimin. Alhamdulillah laulahu ma ihtadayna wala tasaddaqna wala salayna fa'anzala sakinatan alayna wa thabbit al-aqdama illa qayna. Wa usalli ala sayyidina wa muallimana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. يقول الله تعالى في مقامة تنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. أولا kakangu yani akauliza hiyo swali, hebu rudia swali lako tena.
Nauliza hivi, sisi Wakristo
Nyinyi wa Kristo mnaamini?
tunaamini Mwenyezi Mungu aliumba vitu kwa siku sita. Je, sisi Wakristo tunaamini
Nyinyi wa Kristo mnaamini?
Mwenyezi Mungu aliumba vitu kwa siku sita
Sasa imani yenu mnaitoa wapi?
kwenye Biblia.
Ehe.
Je, nyinyi pia mnaamini hivyo?
Huwa Mungu alifanya nini? Aliumba nini? Kila kitu kwa nyakati sita, kwa siku sita.
Ndio.
Eh?
Ndio swali.
Hebu kwanza tusome hiyo ya Biblia ndio tuingie kwa Qur'ani. Hiyo andiko yako hiyo. Mungu aliumba kila kitu kwa siku sita. Andiko, mnapeana maiki kwa nini? Toa andiko.
Andiko kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 enda mpaka 7, tuangalie
Kwa sababu imani yenu wa Kristo kwa kitabu gani?
Biblia.
Sasa toa hiyo andiko, Mungu aliumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Tuisome.
Soma Mwanzo kuanzia 6 ukielekea chini.
Mungu akasema, na liwe anga katika maji, likayatenga maji na maji.
Mungu akasema.
Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga.
Ndio. Aha.
Ikawa hivyo.
Ndio.
Mungu akaliita anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Ndio. Aha.
Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane.
Aha. Ndio.
Ikawa hivyo.
Aha.
Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji yakaitwa bahari.
Aha. Ndio. Sasa huo ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu, vile tunaelezwa vile Biblia Mungu vile anaumba. Ehe, endelea.
Mungu akauona ya kuwa ni vyema.
Ndio.
Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu.
Sasa tungeelekea kwa point. Unajua hapo tunaona uumbaji.
Wacha tuendelee baba, pengine ni point yake haijafika.
Haya, malizia.
Inaendelea kusema
Tunasema muda pia.
Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari.
Aha. Aha.
Mungu akauona ya kuwa ni vyema.
Ni vyema.
Mungu akasema nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi.
Sasa msomaji, nataka tuende kwa point. Tunajua Mungu huko anaumba kila kitu. Nataka tuende kwa point.
Haya, wewe muulizaji, select point.
Mlokole, mpe maiki. Nataka nikuingize kwa Qur'ani sasa. Uumbaji sasa. Nyakati Mungu aliumba kwa nyakati ngapi?
Mungu aliumba kwa siku 6.
Sasa hiyo andiko mbona hujatoa?
Si alikuwa anaendelea kusoma kwa mkatiza. Msomi alikuwa anasoma kwa mkatizo, alikuwa malizia.
Sasa nataka tuende huku kote, tumeelewa Mungu bila naumba, kaumba majani, kaumba mbegu, kaumba wanyama, kila kitu.
Basi
Sasa nataka tuende kwa point.
point iko chini baada ya hapo.
Haya, tuende point ya chini basi.
Inasema siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado wala mboga.
Aha. Aha.
Ai, hii ni nyingi baba, sema point moja kwa moja, hii kitu haiwezi.
Sasa kwa sababu yeye ana point, wacha sasa nimdhihirishie katika Qur'ani kuwa Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kwa nyakati sita. 50:38 Qur'ani.
Ye 50.
Labda roho imemtoka, labda amesahau ni andiko gani.
50.
Sunaona anafanya research. Yeye mwenyewe anacheka kwa sababu roho imemtoka, hajakumbuka andiko gani.
50. 50.
50:38.
Na tumeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo kati yao katika nyakati sita, wala hayakutukuza machovu.
Aha. Aha. Haya, mpe. Kabisa, mpe maiki. Umesikia Qur'ani?
Nimesikia.
Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi kwa nyakati ngapi?
Samahani.
Umesikiliza Qur'ani vile imesema? Kuwa makini. Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi kwa nyakati ngapi?
Sita. Sita.
Na uchovu hukumgusa. Sasa andiko umeipata au umeipata?
Andiko nimeipata.
Umelipata. Kuna swali lingine? Kwa sababu walimu ni wengi.
Tasubiri kiasi.
Utasubiri kiasi. Haya, kuna mlokole mwingine pale. Mpe maiki huyo.
Kulikuwa na kocha hapa, wacha azungumze.
Haya, mpe maiki. Habari yako?
Nzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa John.
Unaitwa John.
Jibu langu tayari nimejibiwa.
Umejibiwa.
Nilikuwa nauliza ile ya nguruwe anania.
Sasa mimi nataka kuuliza swali.
Nimejibiwa already.
Nataka kuuliza swali. Na kuuliza, hii miaka yote umekuwa Mkristo. Mimi nataka nijiunge nikuwe Mkristo kama wewe. Hebu nipe faida moja ya mimi nikiwa Mkristo nitaipata nikiwa Mkristo. Faida moja tu.
Na naridhika nikiwa Mkristo.
Eh?
Naridhika nikiwa Mkristo.
Sio swali, nimekuuliza swali, sio jibu, sio jibu nimekuambia unijibu. Wewe umeridhika kuwa Mkristo, hata mimi nimeridhika kuwa Muislamu. Nimekuuliza faida gani mimi nikiwa Mkristo saizi nitaipata?
Sababu naabudu ule Mungu aishie milele.
Mungu gani huyo?
Uishie milele.
Nani huyo? Jina lake nani?
Mungu
Mungu ni sifa. Dereva anaitwa dereva kwa sababu ya nini?
kuendesha gari.
Eh?
Kuendesha gari.
Na Mungu
Uishie milele.
eh?
Mungu aishie milele.
Mungu ako na jina. Mungu wangu ndio huyo, mpe huyo. Huyu ndio Mungu wangu. 17 mia na ngapi? Imenitoka kidogo.
17 110.
Itabidi nirudi kwa Qur'ani kidogo.
Usijali baba, itarudi tu.
Tarudi kabisa.
Bora tu punguze 9. Inasema Inasema
Naam. Sema mashallah.
Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au muombeni kwa jina la Rahman.
Ehe. Mpe mic, mpe jina.
Anayo.
Umesikia jina ya Mungu wangu? Anaitwa nani?
Ala.
Allah. Si ara, Allah. L, Allah. Sema Allah. Eh? Sema Allah.
Ala.
Allah. Allah. Vuta ulimi kidogo.
La.
Allah. Allah.
Naishika.
Eh. Na Mungu wako anaitwa nani?
Ishie milele.
Uwe, sasa Mungu anaishi milele. Hakuna mtu anapinga kwa Mungu anaishi milele. Sasa Mungu wako anaitwa nani?
Mungu anaishi, Mungu mwenye aishie milele anaishi wapi?
Hebu nikusaidie kidogo.
Sio unasema Mungu, unasema Mungu, unasema
Hebu nikusaidie kwa sababu Mungu sisi tunajua anaishi milele, sawa? Tunajua Mungu anaishi milele. Wewe ni Mkristo? Wewe ni Mkristo? Sawa? Wewe ni Mkristo? Itikia kwa sauti. Wewe ni Mkristo? Katika Ukristo mnaabudu nani? Mungu wenu anaitwa nani?
Mungu.
Mungu ni sifa. Mkristo anaabudu nani?
Mungu.
Mungu ni sifa. Sisi pia tunasema Mungu. Mkristo anaabudu nani? Nyinyi mnaita Mungu nani? Jina yake nani? Mungu ni sifa. Mungu anaitwa nani? Mungu wangu anaitwa Allah. Mungu wenu anaitwa nani?
Wanasemaga Yesu Kristo.
Oh, sasa mbona ulikuwa unaficha? Kwa hivyo Yesu ndiye nani?
Huyo ni mwana wa Maria.
Haya, sasa amekuwa mwana wa Maria tena. Kwa hivyo huyo Yesu sio Mungu tena, ni mwana wa Maria.
Mungu anaishi
Kwani Mungu wenu anabadilika? Kwani Mungu wenu ni kinyonga, anabadilika badilika? Anakuwa Mungu, anakuwa mwana. Mbona eleweki?
ni mwana wake.
Ngoja kidogo. Yesu ni nani? Wewe unasema Yesu ni nani? Ni Mungu ama ni mwana?
Ni mwana wa Mungu.
Haya, mpe huyo. Mpe huyo. Wewe umesema ni huyo huyo huyo. Huyo next. Huyo mlokole huyo. Wewe unasema Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Haya, umeusikilia au mpe huyo mwingine? Wewe unasema Yesu ni nani?
Mungu.
Haya, wawili wanasema Yesu ni Mungu, ule amesema ni mwana wa Mungu. Mpe huyo. Mwalimu, mpe huyo. Yesu ni nani?
Hivyo hivyo.
Kwa majina unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Mbuthia.
Mbuthia.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo? Unamwamini Yesu ni mwana wa Mungu ama ni Mungu?
Namwamini ni mwana wa Mungu na Mungu pia.
Ako na title mbili. Mkristo huyu anasema Yesu ni mwana wa Mungu na bado ni Mungu. Haya, mpe mwingine. Waitwa nani?
Calvin.
Calvin. Unaamini Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Ehe, tumepata mwingine anasema ni mwana wa Mungu, na huyo mwingine mpe huyo. Kwa majina anaitwa nani?
Philip Owino. Philip.
Philip.
Yeah.
Unaamini Yesu ni mwana wa, wewe unaamini Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu. Yeah.
Oh, sasa ndio unaona nyinyi wote hamuelewani. Sasa tutaamini nani katika nyinyi? Yesu ni nani? Kwa sababu huyu anasema Yesu ni mwana wa Mungu, huyu anasema ni Mungu, huyu mwingine anasema ni Mungu, huyu anasema Yesu ni mwana wa Mungu na bado ni Mungu, huyu mwingine anasema ni mwana wa Mungu, huyu anasema ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Ehe.
Mungu yuko.
Sasa Waislamu tunaamini nani sasa? Wote wanasema Yesu ni Mungu, huyu mwingine anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa hamueleweki nyinyi wote, mnatuchanganisha. Mnatuchanganisha sisi Waislamu. Mnataka sisi sasa, wewe unataka mimi nikuwe Mkristo. Nyinyi wote mnahitalifiana, nyinyi hamuelewani. Sasa tunamwamini nani? Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Wajua hiyo shida ilitokea hapa.
Ah, ilitokea wapi?
Wengine Wakatoliki, wengine William Maria, wengine Roho Israeli, wengine Seventh Day.
Au siondoke. Ehe. Ehe.
Unajua kila mtu ako na yake, na hii dini ya Kiislamu ni ile moja moja.
Ile moja moja, takbir. Mkristo amekiri hapa Soweto kuwa Uislamu ndio dini ambayo hakuna ikhtilafu ndani yake. Takbir. Na ndio unaona Uislamu hakuna madhahabu. Huwezi paka dhehebu ni moja, Uislamu ni moja tu, Mungu ni moja, Allah.
Na Mtume Muhammad ni mmoja na msikiti ni mmoja peke yake. Huwezi pata misikiti unapata hii ni watu fulani, hii ni watu fulani. Hapana, Uislamu ni mmoja peke yake.
Hiyo ndio maana sisi tunapambana hivi. Huyu anasema Yesu nani? Huyu Yesu nani? Yesu nani?
Wewe unasema kweli, wewe hata wewe unasema kweli. Wewe mzee unasemaje ukuwe Muislamu? Kuanzia saa hizi tuingie msikitini.
Wacha tuendelee.
Maneno mangapi?
Wacha tuendelee.
Maneno mangapi? Maneno mawili tu. Unasema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa ila Mungu mmoja ambaye ni Allah.
Moja. Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu. Ukisema maneno hayo mawili, maneno hayo ndio inakufanya unakuwa Muislamu. Unaingia msikitini tunaabudu. Yesu alikuwa Muislamu, unajua hivyo? Unamwamini Yesu kama nani?
Kama mwana wa Mungu.
Sasa mimi nakuambia Mungu hajazaa na hakuzaliwa, na Yesu si mwana wa Mungu. Tuingie hata katika vitabu vya Mungu. Unaonaje tuingie kwa Biblia? Tuangalie kwanza, tuanze hiyo mwana wa Mungu kabla tujaingia Mungu. Yesu ni Mungu, tuingie mwana wa Mungu. Unaonaje?
Niko ready.
Haya, mpe huyo mwalimu.
Ndio baba.
Tuingie kwa Mathayo 27:62.
Mathayo 27:62, mambo ya Mathayo.
Tumuulize Yesu kama ni mwana wa Mungu.
Asante sana.
Ndio.
Hata siku ya pili, hata siku ya pili ndio iliyo baada ya maandalio ya wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato wakasema, Bwana,
Ndio. Na Mafarisayo. Ndio. Bwana.
tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa ngali hai, baada ya siku tatu atafufuka.
Ule mjanja alisema nini?
Basi amuru
26:62.
26:62. Haya, sawa baba.
Imenitoka kidogo.
62 inasema, kisha kuhani mkuu akasimama.
Ziko mbili. Ziko mbili.
Ndio hii baba.
Ndio hiyo.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
Akasimama akasema, ujibu neno.
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu akanyamaza kujibu neno.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Mpe maiki. Mzee, nikumbushe jina.
Philip.
Philip.
Yeah.
Yesu yuko kotini, sawa?
Yeah.
Anaulizwa swali, ajibu mbele ya koti ya umati kama yeye ndiyo Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mwenye kujibu hiyo swali ni nani? Anafaa jibu.
Yesu ndio alikuwa anafaa jibu.
Haya, tumsikilize Yesu alijibu nini. Mpe maiki msomaji.
Inaendelea kusema, Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni tangu sasa
Wewe umesema, lakini tangu sasa
mtamuona mwana wa Adamu
mtamuona mwana wa Adamu
ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Haya, mpe maiki. Yesu majibu yake alisema utamuona mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu ameketi mkono wa nani?
Yeah. Wa Mungu.
Philip.
Yeah.
Majibu ya Yesu alijibu yeye ni mwana wa Mungu ama ni mwana wa Adamu?
Mwana wa Adamu wako.
Kwa hivyo kuanzia leo usiseme Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu yeye ni mwana wa Adamu.
Adamu.
Jibu ya Yesu alisema yeye ni mwana wa nani? Wa Adamu, si mwana wa Takbir.
Wa Adamu. Mungu. Yeah.
Hiyo umeelewa?
Hapo nimeelewa, lakini wacha
Kuanzia leo usiseme Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu kinywa cha Yesu ni kinywa kitakatifu.
wa Mungu. Okay.
Kwa sababu alisema ni mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu.
Kuanzia leo uamini hivyo. Uko tayari kuwa Muislamu?
Ndakuwa Muislamu pole pole tu. Lakini hii Biblia ni
Madam, karibu madam. Tunakaribisha madam. Madam. Umeelewa Mr. Philip? Kidogo tu. Kidogo tu nitakupa maiki. Kidogo tu, mpe huyu. Mpe huyu kidogo tu. Mpe huyu kidogo tu.
Mpe kidogo.
Ehe.
Philip, umeelewa?
Nimeelewa.
Ehe, unasemaje?
Sasa Biblia kuna new na old. Sasa hii ni new ama old?
Kuna new na old.
Yeah.
Oh, zote ni kuna new, hiyo ni New Testament.
Oh, New Testament.
Ndio imesema hivyo kwa sababu yale yako katika New Testament unasadiki ama unakataa?
Ah, sisi kataa.
Hawezi kataa. Kwa hivyo imeandikwa na nimekau. Kwa hivyo kuanzia leo Philip, waambie watu wale wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu, kuanzia leo wasimsingizie Yesu ni mwana wa nani?
Na Mungu.
Kwa sababu Biblia, Yesu shuhuda wake ni wa kweli. Amesema ni mwana wa
Mungu.
Mwana wa nani? Wa Adamu.
Hakusema yeye ni mwana wa Mungu.
Hapo ni kweli, hapo tumeelewana.
Hakusema hivyo.
Pumzika kidogo, mpe huyo maiki. Huyu mtoto huyu hapa huyu. Tunataka kumsikiliza, nitakupa habari yako.
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Calvins. Calvins.
Calvins. Una jambo lolote unataka kujifundisha ama unataka kusilimu?
Kujifundisha.
Unataka kujifundisha? Sasa mimi nataka tukufundishe polepole. Mimi nataka ukuwe Muislamu. Haya, kuna pasta hapo, mpeni nafasi hapo. Mpeni nafasi hapo pasta. Tunamsilimisha leo na kanisa yote. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar. Njoo tulie.
Mpe aketi pale.
Okoa kanisa inaporomoka.
Nataka tuchangamshe kidogo hii muadhara pia. Ya walimu wengine pia, mashallah, alhamdulillah. Mpe huyu kijana kidogo.
Huyu.
Huyu wa redi tutampa, tutakupa. Nataka kumsalimia huyu, mpe haki yake. Calvin.
Yes.
Mimi nataka nikufundishe kidogo. Nataka tuingie msikitini, sawa? Uko tayari kuingia msikitini? Nikikufundisha ufahamu mafundisho ya Yesu, ukifahamu tayari tuelewane. Tunaingia msikitini. Kwanza, kitu cha kwanza, wewe ni Mkristo, sawa? Sasa mimi nataka nikuulize, Yesu mafundisho yake katika dunia alikuwa anawaongoza watu kuingia nyumba gani kulingana na vitabu vya Mungu?
Venye nimesema sinagogi.
Oh, sinagogi. Hebu msomee Luka 4:14 hadi 16 ama twende mpaka 16. Mimi nataka tuharakishe.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Sasa hapo walipolelewa. Haya, mpe Mr. Calvin. Nataka leo kila mtu apate maiki.
Aha.
Calvin, tunaambiwa na Biblia desturia, kawaida ya Yesu anaingia nyumba gani?
Sinagogi.
Sinagoge ni nini? Kwa sababu si Kiswahili na si Kizungu. Sinagoge ni nini?
Msikiti.
Ni msikiti. Kwa hivyo wewe Calvin, kumbe unajua Yesu Mwokozi wetu alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi.
Ambalo ni nini?
Msikiti.
Na mbona hujamfuata mwalimu wako msikitini? Mbona hujamfuata mpaka sasa hivi? Fanya uamuzi Calvin. Fanya uamuzi. Yesu ameenda msikitini, mbona tusimfuate? Hebu msikie Yesu anasema nini. Mpe huyo mwalimu.
Ndio baba.
3:11 kitabu cha Marko nadhani. Ni Luka 3:10 ama ngapi?
3:11 inasemaje baba?
Kuhusu kanzu
Oh, Luka
ni 3:11.
3:11. Mambo ya Luka inasema
Na ule anataka kusilimu ni bure, kuingia katika Uislamu ni bure tu.
wala hakuna nshuru.
Leo kama unataka kusilimu ni bure, haulipishwi chochote.
Akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu anayo.
Ndio. Ndio mwalimu. Mpe Mr. Calvin. Calvin, Yesu anasema kwa mafundisho yake, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na nini?
Kanzu.
Wewe uko na kanzu?
Pana.
Mavazi ya Yesu ashivaa suti na tai ama nguo za kawaida, alikuwa anavaa nini?
Kanzu.
Na ndio maana mafundisho yake anasema yule ana kanzu apeane mo.
Moja.
Sasa mimi nafuata mafundisho ya Yesu. Yesu anasema nikupe mo, na ukivaa kanzu utakuwa umefuata mafundisho ya nani?
Moja. Yes.
Tunaingia wapi?
Lakini kanzu
Tayari eh?
pia unaweza vaa ukienda kanisa.
Unaweza vaa ukienda kanisa? Hapo sijaona, kwa sababu Wakristo wengi hawafuati mafundisho ya Yesu, na sijamuona Mkristo hata mmoja anavaa kanzu akienda kanisani, sijamuona. Na kama kuna Mkristo anayevaa kanzu ainue mkono juu na aseme mimi navaa kanzu nikienda kanisani.
Hadi kwa Biblia
Haya, huyo mmoja, mgani mwingine anavaa kanzu, wa pili, wa tatu. Lakini kitabu cha Malaki 1:4 inasema na alaaniwe mwenye kudanganya. Kwa hivyo kama umedanganya, ujue katika Biblia umepata laana ya Mungu. Hiyo ni Malaki 1:4. Ehe.
lakini
Nyinyi mnavaa kanzu? Wewe unavaa kanzu? Calvin, unavaa kanzu?
hapana.
Yes, unaona sasa. Huvai kanzu. Lakini kitabu cha Biblia unasema uvae kanzu.
Kanzu.
Sasa uko tayari kuivaa kanzu tumfuate Bwana Yesu msikitini? Uko tayari? Usiogope chochote. Tunaingia msikitini Mr. Calvin. Sasa wacha nikupe muda kidogo ufikirie. Mpe huyo. Hapa hakuna waste time. Galatia wote lazima walambe. Ehe.
Okay. Nimesikia mkisema kwa majina naitwa Mbuthia.
Kwa majina unaitwa nani kakaangu? Bodhi ya karibu sana. Ni mshiriki wa kanisa gani?
Mimi ni mshiriki wa Protestant.
O Protestants.
So, kando na hiyo, mimi nilikuwa nataka kudepend kwanza nini yako.
Karibu sana.
Kama Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu na naomba nisomee in the book of John 3:16.
Una maoni ama unataka kuuliza swali? Eh? Oh, 3:16. Sawa, soma. Haleluya.
John 3:16.
Wakristo, haleluya. How many Christians are here? Hebu nione kwa ishara ya mkono. Wapendwa ni wangapi? Wapendwa ni wangapi?
Amen, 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 amen.
Kwa ishara ya mkono. Haleluya.
Amen.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu ni wangapi? Hebu nione.
Allahu Akbar. Waislamu wako wengi sana.
Waislamu ni wangapi? Waislamu ni wangapi? Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Ni kumtukuza Mungu. Yaani takbir, tukuza. Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa. Maana yake ndio hiyo. Ausomee.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mpe maiki.
Amina.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Hapo umesikia nini?
Eh?
Hapo umesikia nini?
Nimesikia hivi kwa maana jinsi, ngoja kidogo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa.
Ah. Mungu aliupenda. Aliupenda akafanya nini? Eh? Safi. Safi. Ndivyo. Milele.
Huyo mwana ni nani?
Yesu Kristo.
Hebu soma kama kuna jina ya Yesu hapo.
Bwana, the only God.
Kuna jina ya Yesu?
Ngojea. Ah, nitakurudisha. Ukisoma in the book of
Sikupeleki kwa Tito kwa sababu hapa ndio nitakupeka kibano sasa.
we only know Jesus is only the Son of God.
Eh?
Jesus is only the Son of God.
Kweli?
Nimeambiwa nirudie, acha nirudie.
Hebu soma tena.
Kwa maana jinsi hii, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Ehe. Safi. Kwanza Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mpe maiki. Kwa hivyo Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili watu wasipotee.
Ndivyo.
Sawa?
Ndiyo safi.
Sasa huyo mwana ni nani?
Kwa hivyo Mungu alikuwa na mwana
Sasa huyo mwana ni nani?
ni Yesu.
Kwa andiko hiyo Yesu ametajwa. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Biblia inatuambia Mungu alikuwa na mwana. Nasema Mungu hakuwa na mwana.
Wana ni wengi katika Biblia. Unataka nikutolee 10, nikutolee mwingine, nikutolee mwingine?
Kando na hiyo, Mungu sisi kama mimi nakubali.
Wewe unasema
Ninyi Waislamu mnasema Yesu ni nabii, ndio?
Ndio.
Nakubali.
Wewe unakubali Yesu ni nabii?
Hata kulingana na dini yenu, anaheshimu hiyo kama Waislamu.
Kwani kulingana na dini?
Kulingana na dini ya Waislamu nakubali Yesu ni nabii, na hiyo inakubalika na naheshimu, ndivyo.
Ndio.
Kulingana na dini yetu kama Wakristo tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu pia.
Ndio.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Na ndiye Mungu. Ukisoma in the book of First John chapter 1.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
First John chapter 1.
Mpe hiyo tu kidogo. Tito 2:13. Tito
2:13.